Wamefanya uchunguzi wao katika zile statistics zinaitwa, wamefanya wamegundua kwamba Afrika Uislamu ni mkubwa sana kuliko dini nyingine. Yaani dini nyingine zote ziko nyuma, Uislamu ni mkubwa. Na wakagundua kwamba lugha ya Qur'ani ambayo ni lugha ya Kiarabu ndio lugha mama ndani ya Afrika. Nchi nyingi zinazungumza lugha ya Kiarabu kuliko Kiingereza na Kifaransa. Ni kutengenezewa kitabu kingine sio kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka 1998 Marekani walifanikiwa kutengeneza Qur'ani ya kwanza ambaye ni fake Qur'ani walitoa, ambaye ilikuwa na sura 77, na hii imeshaelezwa sana katika majukwaa mbalimbali, ambayo inaitwa Al-Furqanul Haq. Lakini mwaka 2018 mpaka 2020 wametoa tena kopi nyingine isiyokuwa ile tena, ambayo inaitwa Eli's Holy Quran. Na bahati nzuri Allah amejalia nimekuja nayo kama ushahidi. Hii hapa niko nayo mkononi, kitabu nimekitoa USA Kimarekani, hiki hapa. Hii inaitwa Eli's Holy Quran. Hii ni feki, sio Qur'ani hii, lakini wametengeneza na lengo lao na makusudio yao ni kutaka kudistract the Muslim umma, Waislamu waendelee kuvurugika. Target yao sio wewe, wewe washamalizana na wewe, hawana time na wewe tena na mimi, wana time na vizazi tulivyokuwa navyo, vizazi ambavyo vya teknolojia, vizazi ambavyo tulivyokuwa navyo, vizazi ambavyo vinavyofuatilia mambo ya internet na mambo ya TikTok na kadhalika. Humu ndani kuna nini? Ndio baada ya swala Muislamu usubiri usikilize kuna nini kilichoandikwa na lengo wanataka nini. Usia wangu kwa Waislamu wa Bujumbura, zaidi ya miaka 10 sijakuja Burundi, ndio nimekuja leo, na ninatembea kwa sababu ya kuwatahadharisha Waislamu, kuwaambia tuunganeni, tuache tafarruqi. Waislamu tuwe kitu kimoja, tufanikiwe. Wallahi tunaweza. Leo Waislamu Bujumbura mna uwezo, mashekhe wa misikiti yote wakakaa kikao na wakasema ya kwamba tunataka kufanya jambo fulani la Kiislamu ndani ya Bujumbura. Inawezekana.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dunia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah.
Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Billahi إن الحمد لله، إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله رب الأرض ورب السماء، خلق آدم من تراب فجعله البشر وعلمه الأسماء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي بنفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. قال تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote kwanza napenda kuchukua nafasi hii kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, ambaye asiyefanana na viumbe vyake, Al-Hayyul Qayyum. Na pia nashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ni mtume na ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mwisho wa mitume na manabii. Ndugu zangu watukufu wa Islam, leo ni Aljumua, na Aljumua ya leo nadhani tupo ndani ya mwezi wa Safar, mwezi wa majanga, mwezi wa heka heka, mwezi wa mitihani. Katika mwaka kuna miezi 12, lakini ajabu ni kwamba matukio mazito mazito yapo ndani ya mwezi mmoja. Yale matukio 12 makubwa, 11 yako ndani ya mwezi mmoja ambao ni mwezi wa Safar, alafu moja ndo limegawanywa katika miezi 11 iliyobaki. Kwa hiyo huu mwezi ni mwezi wa heka heka, ni mwezi wa mitihani na mabalaa mbalimbali. Na ndio maana Mtume sallam akatufundisha kuna dua unafaa usome Muislamu unapoingia katika mwezi kama huu: Allahumma ja'alna bidukhuli safar, na kuendelea mbele. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika katika Ijumaa ya leo khutba yetu tutaangalia au tutaangaza katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisema ndani ya Qur'ani akizungumzia masala ya al-i'tisamu fil umma, umoja. Khutba yetu tutazungumzia umoja, na suala la umoja ndio suala la mafanikio. Tutaangalia faida za umoja na hasara za kutokuwa wamoja. Kwa nini Waislamu nimechagua khutba hii tuzungumzie al-i'tisamu fil umma? Kwa sababu tuna mipasuko mikubwa sana duniani Waislamu, Na hii imepelekea mpaka nguvu ya Uislamu imepotea. Waislamu hatuna tena nguvu. Waislamu tupo tupo tu. Waislamu tunaishi maisha ya kila mmoja ni binafsi, kila mmoja na lake. Waislamu hatuna tena ile hali ya huruma na mapenzi kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, haipo. Na kutokana na ukosefu wa umoja katika Uislamu, ndiyo mambo mengi katika Uislamu yamefeili, yameshindwa kufanikiwa katika mujitama wa Uislamu katika mataifa mbalimbali na sehemu mbalimbali. Umoja una faida kubwa sana katika mujitama wa Kiislamu, na sio tu mujitama wa Kiislamu. Umoja una faida katika kila sekta, hata kwenye familia. Familia ikikosa kuwa na umoja lazima itaparaganyika, lazima familia itakuwa shaghala baghala, lazima familia itakuwa ovyo. Na ndio maana unakuta kwenye familia, katika kila familia lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala hutoa mtu mmoja mwenye uwezo kidogo ili kuweza kuongoza wengine. Sasa kama familia inakuwa haina umoja, ina maana moja kwa moja yule mwenye uwezo hawezi tena kuwasaidia wenzake katika familia. Ndio maana familia nyingi zimekuwa ni maskini kwa sababu hakuna umoja katika familia. Ile mujtamaa, aljamaa, umoja. Na Uislamu uko hivyo hivyo. Uislamu ukikosa umoja hakuna mafanikio na hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo yatapatikana kama Waislamu hatutakuwa na umoja. Hatakuwa na maendeleo katika jamii ya Kiislamu kama Waislamu hatutapendana. Lako liwe la kwako liwe ni la ndugu yako, la ndugu yako liwe ni la kwako. Hapo tutafanikiwa. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati hii aya ambayo tumetangulia naye kuizungumzia, aya inayozungumzia habari ya i'tisam, kulikuwa na makabila mawili. Hii aya ni maarufu na matukio ni maarufu. Mashekhe wamezungumza katika mimbari mbalimbali, sehemu mbalimbali, wakizungumzia i'tisam ya hii aya. Bani al-Khazraji na Bani al-Aus walikuwa ni makabila wote ni Waislamu waliokubali Uislamu, lakini fitna ilipoingia katikati yao wale watu wakagawanyika, wakawa tena hawasemi, na uadui ulipelekea mpaka wakashika silaha, wakawa wameondoka, wamekwenda kwenye viwanja vya vita, wanataka kuuana wenyewe kwa wenyewe. Al-Khazraji na Bani al-Aus ni Waislamu wale. Taarifa inamfikia mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anapewa, Mtume alikuwa amekaa anafanya mazungumzo yake sehemu, akaletewa habari mbio na mtu anamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, huko mambo mabaya, huko mambo ya tayari yashafurugika, Waislamu wameshika mapanga, wameshika na silaha, wanataka kuuana wenyewe kwa wenyewe. Mtume anauliza kina nani hao? Anaambia Bani al-Khazraj na Bani al-Aus. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaambia katika tarikhi, aliondoka Mtume hata viatu hakukumbuka kuvivaa miguuni. Anawahi katika uwanja, akafika Mtume akasimama katikati ya wale makabila mawili, Waislamu huko, Waislamu huko, Mtume akasimama katikati. Anawaambia, mnataka kuuana Waislamu juu ya nini? Mnauanania juu ya nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya kwenye Qur'ani, ithbat ya lile tukio. Ndio hii aya inayozungumzia habari ya intisamu fil umma, na ndio hutuba yetu ya leo nataka nizungumzie, alafu kisha tuangalie faida zake na hasara zinakuwaje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya anapozungumzia, alipowaambia Waislamu wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msifarikiane. Alafu ile aya pale mbele kuna maneno Mungu anasema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya alipoiteremsha, Mtume anawasomea Bani al-Khazraji wameshika mapanga, wanataka kuuana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya fitna na chuki iliyoingia katikati yao. Mungu anaambia nyinyi mnakuwa juu ya nini? Mnauanania nini nyinyi? Shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tafarraqu, msifarikiane, msitengenezeane uadui ya nini? Mnataka kuuana juu ya kitu gani? Zamani mlikuwa nyinyi mnauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu mlikuwa haki haijawafika. Leo mmepata haki ya Uislamu, mnataka kutoana damu juu ya nini? Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ninyi mlikuwa mnauana huko zamani, mlikuwa ni maadui. Leo mmepata Uislamu, mmepata haki, mnajua Allah anataka nini, Allah hataki nini. Ndio mnataka mtuane roho, unganeni, kuweni kitu kimoja. Hii aya ndugu zangu Waislamu, Ibn Kathiri rahimahullahu alayhi anasema Hii bihablillahi jamia, ile kushikamana kwa kamba ya Mwenyezi Mungu. Anasema Ibn Kathir, anasema qila biahdillahi au biahdi alquran. Angalia maneno haya. Anasema hii Mwenyezi Mungu aliposema bihablillah, kwa kamba ya Mwenyezi Mungu, ima kushikamana katika majambo yanayohusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kushikamana kwa Qur'ani. Hapa kuna katika tafsiri za Qur'ani kila mtu amekuja ameleta kutokana na jinsi alivyoipokea na alivyoifahamu. Maana Qur'ani ni pana, Qur'ani bahari yake ni kubwa katika tafsiri, haiwezi kuisha Qur'ani tafsiri mpaka kiyama kinasimama. Kila siku ya Mungu anaitoa tafsiri na kwamba ni mukhtasari tu, hamna mtu aliyetoa complete translation kwamba hii ndio imekamilika, kwa sababu Qur'ani ina uvumbuzi siku baada ya siku. Kadiri miaka inavyokwenda kuna aya ndo kwanza zinaanza kugundulikana kipindi hicho. Aya nyingi sana kwenye Qur'ani zimekuja. Hata kuna baadhi ya mufassirun ambao waliokuwa zama hizo, kuna mambo sasa hivi walikuwa hawajayasema, lakini tayari sasa hivi yapo yanaonekana, aya za Qur'ani zinathibitisha matukio kama hayo. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anasema tamassaku bidinillahi, yani ile bihablillah ni kushikamana kwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuishika dini. Na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema huwa aljamaa, pale inakusudiwa ni ule umoja ambao wa kushikamana na katika hali kama hiyo. Na hii aya ilipokuja katika masala ya umoja, umoja una faida gani ndugu zangu Waislamu? Hebu kidogo tuangalie katika hiyo nukta. Kwa nini Mwenyezi Mungu akachukua mfano wa kamba? Kwani kamba ina kazi gani? Ndugu zangu Waislamu, kamba ina kazi kubwa sana. Kamba ina kazi kubwa. Mfano, tizama kwa wale ambao waliowahi tuseme au wanaojua kuna mzigo wa kuni. Angalia mzigo wa kuni jinsi ulivyo. Mzigo wa kuni, kuni zinakuwa ni moja moja. Manake unazikusanya moja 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 ili zile kuni kuziweka pamoja na uweze kubeba ule mzigo kwa pamoja, ni sharti lazima utafute kamba ya kufunga. Lakini kama utasema ile kuni ubebe kuni moja moja mpaka zifike nyumbani kwako, hiyo safari nafikiri itakuwa ni kubwa mno na itakuwa ni nzito, na huenda hata usiifanye tena. Ukienda safari moja ukirudi umeshachoka. Lakini ukikusanya zile kuni sehemu moja alafu kisha ukafunga na kamba, ina maana moja kwa moja una uwezo wa kubeba mzigo kwa pamoja, na mzigo ule utakuwa na manufaa kwenye kazi yako kuliko kubeba kuni moja moja. Kamba ina kazi kubwa sana, na ndio maana imetumika neno habli katika mifano tu, lakini imetolewa mfano ambao wenye kueleweka kwamba kwa mwanadamu wa kawaida anaweza akaelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale haswa anakusudia ni ule umoja ambao Allah anautaka. Wala tafarraqu, msifarikiane Waislamu. Amarahum bil jamaa wannahi an tafarruq. Masala haya tumefundishwa Waislamu kuungana. Naomba nije katika pointi sasa. Kwa nini tumeangalia katika khutba yetu leo ya hii habari ya umoja? Ndugu zangu, umoja ni jambo kubwa sana kwenye maisha ya mujtama wa Waislamu. Waislamu kama hatuna umoja hatuwezi kufanikiwa kwa jambo lolote lile duniani, na huo ndo ukweli. Mifano hai, hata wale masahaba ambao waliokuwa wakipigana vile vita mpaka wakasimamisha Uislamu, wale walikuwa wameungana, walikuwa kitu kimoja wale masahaba. Kila mmoja aliamua kuiacha dunia akaungana na wenzake kwa ajili ya kusimamisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na Uislamu ukaweza kusimama kwa sababu ya umoja. Vita asingepigana mtu mmoja angeshinda. Vile vita ilikuwa lazima waungane. Kwa hiyo kila mmoja yuko na mchango wake katika Uislamu, lakini yote imekuja baada ya wao kuwa wameungana. Kwa hiyo hata maendeleo ya Uislamu katika sehemu yoyote ni sharti lazima Waislamu wawe kitu kimoja. Leo Waislamu hatuna umoja. Leo Waislamu tunabaguana. Leo Waislamu tunadhuriana wenyewe kwa wenyewe. Leo Waislamu hatupendani. Leo Waislamu yuko tayari Muislamu atoke aungane na maadui wa Uislamu ili kumdhuru Muislamu mwenzake. Na kwake yeye jambo kwake ni la kawaida kabisa. Tena wakati mwingine nafikia mahala Muislamu anafika hata kuchukua pesa kwa ajili ya kumdhuru ndugu yake Muislamu. Na kwake ana furaha, anasema maisha yangu wacha yaende, lakini yeye atajua yeye mwenyewe. Katika hali kama hiyo hatuwezi kufanikiwa Waislamu popote. Na kwa sababu ya Waislamu kutokuwa na umoja, Waislamu kutokupendana, na ndio maana tumekuwa juhudi za Uislamu haziendi mbele, kila siku ya Mungu tunarudi nyuma. Wenzetu wasiokuwa Waislamu wana umoja, wako na social network yao, wako na umoja ambao umoja wao wanafanya majambo ya pamoja. Tizameni, angalieni mifano iliyokuwa hai. Mingine wala sio mambo ya kusema, mambo ambayo kila mtu ana macho na kila mmoja anaona. Ikifika masala ya wale wasiokuwa Waislamu huungana wote kwa pamoja ili kuudhuru Uislamu. Na wakitafanya majambo yao wanayafanya majambo. Hebu tujiulize, mbona leo makanisa, mfano leo makanisa yana hospitali kubwa kubwa wanazo. Makanisa wana hospitali kubwa wanazo, big hospitals wanazo. Makanisa wana mahospitali makubwa.
Wana mashule mazuri mazuri, wao wanamiliki shule nzuri, na katika hayo mahospitali wanakwenda kutibiwa Waislamu, na katika hayo mashule wanasoma watoto wa Kiislamu. Leo tizama katika masala ya jamii au mujtama wa maisha yao, wamejipanga kwa kila sekta, lakini Waislamu tuko nyuma. Hatuna Waislamu hospitali kubwa ya Kiislamu, hatuna Waislamu, hatuna hata maternity, simple thing for the Muslims to do together kama Waislamu kupata hospitali ya wakina mama wa kuzalisha wa Kiislamu, hakuna. Leo nakupeni mifano iliyokuwa hai kwa ukosefu wa umoja wa Waislamu, na Waislamu hatuwezi kwenda mbele. Tanzania sasa hivi wameshaamka. Tanzania wameshaamka sasa hivi. Chama cha Kiislamu Tanzania cha BAKWATA sasa hivi wana operation wanayoendesha Tanzania ya kujenga hospitali za maternity za kina mama wa Kiislamu. Miongoni mwa fundraising ilifanyika mji mmoja unaitwa Kasulu hapa Kigoma. Mimi nikiwa ni miongoni mwa waliochangisha pesa katika ule mkutano. Walifanyaje wale watu? Waliitana mashekhe wote wa misikiti yote ya Kasulu, maimamu wote waliitana, wakakaa kikao kimoja, wakasema ya kwamba hapa lazima tufanye jambo ambalo litakalokuwa ni historia kwa ajili ya Uislamu wetu na Waislamu wa baadaye baada ya sisi kuondoka. Wakakaa mashekhe wote bila kuangalia huyu madhhabi fulani, huyu madhhabi fulani, lakini waliangalia kauli moja tu ile ya Uislamu. Kwa hiyo walichokifanya, wakaandaa wakasema, tunasimamisha Ijumaa misikiti yote, tutaswali katika uwanja mmoja Waislamu wote, na wageni waalikwa. Nilikuwemo mimi pamoja na Sheikh Sharif Mikidadi Matongo, tulikwenda pale, tulialikwa, na tulipokwenda pale tulifanya fundraising moja kubwa zaidi ya milioni 25 katika uwanja mmoja. Na tulifanya fundraising hiyo kwa sababu ni kwamba wale watu wameamua wakasema tuwe kitu kimoja, tusimamishe masala ya Uislamu. Na wallahi walipoweka mambo yao pembeni, waliposimama pamoja, wamefanikiwa. Na sasa hivi ujenzi unaendelea katika mji wa Mwanza pia vile vile Tanzania. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir naye pia vile vile ameendesha fundraising kama tu wiki tatu zilizopita hapo nyuma. Mkutano mkubwa ulifanyika, walifanya fundraising, Waislamu wote wa Mwanza nzima walikuwa wamealikwa, na watu bila kuangalia madhhabi yao, huyu kundi fulani kundi fulani, ili kujenga Uislamu kuwa ni mmoja, na Waislamu wakafanyika katika masala yao. Nini walichokuwa nakiangalia ni udhalilishaji wa maisha ya wakina mama wa Kiislamu katika mahospitali ya soko ya Waislamu. Tunaswali hapa Waislamu, lakini sisi tunaswali wanayokutana nayo wake zetu mbele ya Daktari John Francis Bartholomayo Naftali, au anajulikana daktari bingwa, the gynecological doctor, ambaye sio Muislamu, anakwenda kumfunua mwanamke wa Kiislamu hijabu na niqab. Tunakaa msikitini tunafanya darsa, tunawahamasisha kina mama wa Kiislamu wavae niqab, lakini wanakwenda kule wanafunuliwa na wasiokuwa Waislamu. Tena wakati mwingine unaenda na wewe na mume na mke, mume anaambiwa kaa pale nje, subiri nifanye kazi yangu na daktari. Huruhusiwi kuingia. Anaingia daktari anafanya ya kwake, lakini professionalism yake inamuonyesha kwamba anaruhusiwa kuyafanya yale. Lakini je, katika misingi ya Kiislamu haya yanasemaje? Haya yote Waislamu mpaka teremke malaika aje aseme Waislamu unganeni, Waislamu kuweni kitu kimoja, Waislamu pendaneni. Mnasubiri mpaka aje Jibril aseme innani ana Jibril, haya unganeni Waislamu. Haya ni mambo Waislamu tunafaa tubadilike wenyewe, na tusipobadilika Waislamu dunia itatubadilisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya alipoizungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam alifasiri aya moja katika hadithi ambayo katika hadithi ya Imam Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake amesema maneno. Amesema nini? Inna Allaha, sikia maneno hayo, inna Allaha yarda lakum thalatha wa yukrahu lakum thalatha. Hii hadithi imeanza kwa inna ambayo ni harfu tawkid, tunsabu al-ism wa turfa'u al-khabar. Siku yote ukiona kwenye aya imeanza na ile herufi ya inna, basi ujue hapo mbele kuna jambo zito linakuja, jambo lenye uhakika, jambo ambalo halina ilikuwa ikawa ikaenda ikarudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema ya kwamba Allah anapenda mambo matatu na matatu Allah anayachukia kutoka kwa Waislamu. Kuna matatu Allah anayapenda kutoka kwa Waislamu na kuna matatu Allah anayachukia kutoka kwa Waislamu. Katika yale mambo ambayo Allah anayapenda ameanza kwa inna. Angalia vizuri hii hadithi inavyokuja. Inna Allah yarda lakum thalatha wa yukrahu lakum thalatha. Akasema fayarda lakum An ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Hii ya pili imesema an, ambaye ni harfu masdariyin wa nasbun. Kwa hiyo hizi ni tofauti. Hii imekuja at-tawkid wa masdariyin wa nasb. Hapa kwa nini an ta'buduhu? Ina maana ya kwamba hapa kuna kuchagua. Kuna wale ambao wanaweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuna wale ambao hawawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye kumwabudu Allah atakwenda peponi, wenye kwenda kinyume na Allah fi nari jahannam. Lakini hapa mwanzo hadithi Mtume anasema inna Allaha, ametumia taukid kama kule kwenye Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ila al-akhiri al-aya. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba anapenda mambo matatu kwa Waislamu. Mmojawapo antaabuduhu wala tushriku bihi shay'a. Kwanza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuto kumshirikisha Allah na kitu cha aina chochote. Unajua inawezekana unafanya ibada lakini ibada yako ikawa ndani yake kuna shirki, ndani yake ikawa kuna mambo ndani yake unamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na shirki ni kumfanya partner na Allah mwingine asiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ukaenda ukawa na imani ya kitu kingine ambacho kinaweza kikakunufaisha na kukudhuru asiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo jambo la kwanza, antaabuduhu wala tushriku bihi shay'a. Alafu la pili, wa anta'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Angalia maneno hayo. La pili, Allah anapenda kwa Waislamu i'tisam, kuungana, Waislamu kuwa kitu kimoja, Waislamu kupendana. Waislamu hatupendani msikitini, mna ndio ukweli. Tuna swali lakini waongo waongo, hatuna umoja. Waislamu hatupendani. Kwanza mashehe wenyewe hatuwapendi, wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Hapa tunapenda kuswali tu, salamu alaykum, salamu alaykum, kila mtu anaondoka njia yake. Na ukitakuja Waislamu hawapendani, angalia harakati za Uislamu za maendeleo, hawajihusishi Waislamu. Wanafikiri mabadiliko katika jamii ya Kiislamu yanaweza akaja bila Waislamu kuungana? Unafikiri Waislamu mnaweza mkawa na hospitali nyinyi hapa ya Kiislamu kama mjaungana nyinyi hapa Burundi? Nadhani Waislamu mnaweza mkawa na bonge la university la Kiislamu ndani ya Burundi bila nyinyi kuungana? Mbona manchi zingine hapa za jirani wanazo university za Kiislamu? Burundi mnayo nyinyi university ya Kiislamu nyinyi. Nyinyi mna hospitali kubwa hapa ya Kiislamu mnayo. Lakini je, Waislamu mshakaa chini mkawaza tunafanya nini ili Uislamu tuusogeze mbele? Na hili kwa sababu Waislamu kutokuungana, mambo mengi ya Kiislamu yataferi katika jamii. Na mashekhe wanaendelea kufa mmoja baada ya mwingine, wanaondoka. Wanachuoni Burundi wanakufa, wanaondoka. Wallahi mashekhe wakubwa wakubwa sasa hivi Burundi hawapo. Na wengine waliobaki sasa hivi hali yao ishakuwa taabani. Wengine hata msikitini kwenda kuswali wana shida kutokana na afya zao za kutembea zishakataa. Haya yote Waislamu mnafikiri tunakwenda mbele tunarudi nyuma. Wanapoondoka wanachuoni, jamii inayobaki inakuja kuongozwa na watu majahili, watu wasiomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho wa siku Waislamu tukikosa umoja, hakuna maendeleo yatapatikana. Leo wenzenu Afrika Mashariki watu washaanza kubadilika. Hakuna chama kilikuwa kigumu kama cha BAKWATA Tanzania, lakini walifika mahala mufti akasema tubadilikeni jamani, wanabadilika sasa hivi. Mmoja ya hospitali kubwa hapa Tanzania inaitwa Bugando. Nyinyi wengi hamjui kwa nini Waislamu waliamua kutengeneza, wameamua kuchanga wajenge hospitali yao. Bugando imemaliza mashehe wakubwa wakubwa katika Tanzania. Ilikuwa shekhe ukienda pale hutoki. Ile hospitali ukipelekwa pale kutibiwa wewe hurudi. Na huo ndio ukweli nakwambieni. Kwani nafikiri unatumia nguvu wale? Wewe si unaumwa? Ruka tuko, utakuja tu kwetu siku moja utakuwa mgonjwa. Ukienda kwao wanakuminya, nywi, biashara imekwisha. Mpaka inafika Waislamu wanasema hapana, hebu tubadilike. Na wallahi inawezekana. Burundi Waislamu inawezekana tukibadilika, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atashusha neema juu yetu. Yale ambayo tunaona magumu yatakuwa ni mepesi katika Uislamu. Lakini sharti la kwanza tuungane Waislamu, tuwe kitu hicho kimoja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah al-azim li wa lakum wastaghfiruhu. Alhamdulillah, alhamdulillah wa bihi nasta'in wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Ikhwani, naiusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni ndugu zangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ni umoja na upendo katikati yetu Waislamu. Waislamu tukiwa kitu kimoja tutafanikiwa. Waislamu tukitengana hatuwezi kufanikiwa. Nchi zote ambazo unasikia zenye maendeleo ni waliungana raia na serikali zao na zikaweza kupata mafanikio. Jamii ya Kiislamu kwa ujumla, hata historia inaonyesha hivyo, ni kwamba Waislamu walipoungana, Waislamu walifanikiwa. Hata zile daula za Kiislamu ambazo zilizokuwa zinatawala duniani ni kwa sababu wale Waislamu walikuwa wameungana, walikuwa kitu hicho kimoja, wakafanikiwa kuyafanya majambo yao ya Uislamu.
Kuna mifano midogo ambayo Waislamu tunaweza tukaifanya mabadiliko ya umma au mujitama wa Kiislamu. Leo Waislamu kuto kuungana, kuto kuwa kitu kimoja, wenzetu wasio kwa Waislamu kuna mipango mingi sana wameipanga kwa ajili ya kuhujumu huu Uislamu tuliokuwa nao. Na miongoni mwa majambo ambayo yanayoendelea hivi sasa katika Afrika kwa ujumla, maana Afrika ndio sehemu ambayo target yao kubwa sana Afrika yetu, kwa sababu Afrika imeupokea sana Uislamu kuliko dini zingine. Ndiyo imefanyika, wamefanya uchunguzi wao katika zile statistics zinaitwa, wamegundua kwamba Afrika Uislamu ni mkubwa sana kuliko dini nyingine. Yaani dini nyingine zote ziko nyuma, Uislamu ni mkubwa. Na wakagundua kwamba lugha ya Qur'ani ambayo ni lugha ya Kiarabu ndio lugha mama ndani ya Afrika. Nchi nyingi zinazungumza lugha ya Kiarabu kuliko Kiingereza na Kifaransa. Walipochunguza wakagundua, wakaona tumechelewa. Hapo ndipo sasa wakaamua kufanya mikakati na mipango ili mradi kuweza kuibomoa Afrika na Waislamu wasiweze kuyafanya majambo ya maendeleo kwa ajili ya Uislamu wao ndani ya Afrika. Mipango iko mingi sana. Miongoni mwa mambo yalifanyika katika nchini Marekani, sababu Marekani ndio the devil country na ndio nchi ya kishetani na ndio nchi ambayo inayoongoza majaribio yote ya mapinduzi ya Uislamu duniani ni Marekani. Ukisikia vikao vimekaliwa sijui nchi fulani, si ujue Marekani hapo yupo. Ukisikia sijui basi ujue yeye ndio kila kitu pale. Miongoni mwa mipango imepangwa Afrika kuwa destroyed ni kutengenezewa kitabu kingine sio kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka 1998 Marekani walifanikiwa kutengeneza Qur'ani ya kwanza ambaye ni fake Qur'ani walitoa, ambaye ilikuwa na sura 77, na hii imeshaelezwa sana katika majukwaa mbalimbali, ambayo inaitwa Al-Furqanul Haq. Lakini mwaka 2018 mpaka 2020 wametoa tena kopi nyingine isiyokuwa ile tena, ambayo inaitwa Eli's Holy Quran. Na bahati nzuri Allah amejalia nimekuja nayo kama ushahidi, hii hapa niko nayo mkononi, kitabu tumekitoa USA Kimarekani, hiki hapa. Hii inaitwa Eli's Holy Quran. Hii ni feki, sio Qur'an hii, lakini wametengeneza na lengo lao na makusudio yao ni kutaka kudistract the Muslim umma, Waislamu waendelee kuvurugika. Target yao sio wewe, wewe washamalizana na wewe, hawana time na wewe tena na mimi, wana time na vizazi tulivyokuwa navyo, vizazi ambavyo vya teknolojia, vizazi ambavyo tulivyokuwa navyo, vizazi ambavyo vinavyofuatilia mambo ya internet na mambo ya TikTok na kadhalika. Mtoto wa Kiislamu anasoma madrasa lakini ana simu ya Android na au ile iOS na anatumia vitu vya TikTok, anaingia ndani ana browse vitu vya aina mbalimbali. Hii ni fake kitabu imetolewa, inaitwa Eli's Holy Quran. Hii hapa original copy imetolewa mmoja katika wasomi wakubwa kabisa duniani upande wa makafiri ambaye anaitwa Ad-Doktor Malach. Yeye asili yake ni Msudani huyo, lakini ni jamaa ambaye ametakharaji chuo cha Azhari pale pale Saudia, kasoma. Ni mtu ambaye anajua anachokifanya, ameandika vitabu vingi sana, miongoni akaamua kuingia kwenye balaa sasa kuja kutengeneza hii fake Qur'an nyingine hii. Jamani, hiyo sio Qur'an ya Allah, hii hapa hii. Kama ulikuwa unasikia unaambiwa habari ndio hizo, hii nyingine ya pili, kopi ya pili, na vimesambazwa ndani ya Afrika, na target yao sasa hivi wanakwenda kuhakikisha ya kwamba wanajenga mpaka madarisi za hizi madrasa za Qur'ani hizi, na watakuwa wanasomesha watoto katika madrasa hizo, na kuhakikisha ya kwamba jamii kwa ujumla wanaweza kusomesha watoto katika mashule yao na wafanikishe mazoezi yao ya kupeleka imani isiyokuwa imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mikakati imepangwa. Kitabu hiki ambacho ninacho mkononi, kitabu hiki ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari, kwa sababu ndani ya kitabu hiki nitakifungua baadaye inshallah baada ya salatul Jumaa. Kitabu hiki ndani kimeandikwa bi khattu naskhi wa khattu thuluth wa khattu ruq'a, na wameandika lengo na maksudio, wanataka Waislamu wasambaratike, na watu waliofanya kazi hii ni waliokuwa katika dini yetu ya Uislamu, wakanunuliwa kwa gharama kubwa ili kuweza kuvuruga Uislamu. Hatari kubwa ndugu zangu Waislamu ipo kwa mtu aliyekuwa Muislamu mwenzio akikukataa wewe alafu akaenda kuungana na maadui, hauwezi kufanikiwa. Na Waislamu msipoungana kwa kitu kimoja, tutakuwa tukimalizika siku baada ya siku. Mmoja wapo hamwezi kujiuliza kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria ya mtu akiwa murtadi auawe. Kwa nini? Kwa nini mtu akiritadi sheria anasema auawe? Kwa sababu ni sumu katika jamii. Yule anaweza kutoa habari ambazo hazistahili kupewa watu wengine akazitoa, ndo maana yake.
Sasa leo tuna watu mfano wa hao wanaokwenda mpaka wanalipwa millions of dollars to print this kind of book, na wanasema hii ni Qur'ani, lakini yenyewe ina nyota na ina mwezi na ina msalaba katikati. Hii. Humu ndani kuna nini? Ndio baada ya swala Muislamu usubiri usikilize kuna nini kilichoandikwa na lengo wanataka nini. Usia wangu kwa Waislamu wa Bujumbura, zaidi ya miaka 10 sijakuja Burundi, ndio nimekuja leo. Na ninatembea kwa sababu ya kuwatahadharisha Waislamu, kuwaambia tuunganeni, tuache tafarruqi. Waislamu tuwe kitu kimoja, tufanikiwe. Wallahi tunaweza. Leo Waislamu Bujumbura mna uwezo, mashekhe wa misikiti yote wakakaa kikao na wakasema ya kwamba tunataka kufanya jambo fulani la Kiislamu ndani ya Bujumbura. Inawezekana. Misikiti yote ikasimamishwa swala, watu wote wakaswali kwenye uwanja mmoja, Imajabe au stadi yenu mliokuwa nayo hapa. Ikatangaza misikiti yote salatul jumaa moja, tutaswali kwenye uwanja wa Waislamu wote Bujumbura. Lengo na makusudio tufanye fundraising kwa ajili, tufanye mchango kwa ajili tujenge hospitali ya kina mama wetu wa Kiislamu ya kujizalisha. Inawezekana? Haliwezekani? Linawezekana. Kwa nini haliwezekani? Kwa nini hayafanyiki? Kwa sababu hatuna umoja. Kila mmoja amebaki na la kwake. Anasema mimi huu msikiti wangu na hapa mimi ni kwangu nilimaliza. Lakini wallahi inawezekana Waislamu wote ikawa Ijumaa tatu tu peke yake mkaungana mkaswali sehemu moja wote, na mkasema kila Muislamu aje na noti ya shilingi 1000 tu ya Marundi. Wallahi zaidi ya Waislamu mamilioni mko ndani ya Bujumbura, ambao fundraising moja peke yake mnaweza Waislamu mkakusanya zaidi ya milioni 300, milioni 500. Hamuwezi kujenga kituo? Hamuwezi Waislamu kujenga university? Inawezekana, lakini nani atafanya kama hatuna umoja? Mwisho wa siku imekuwa kila mtu na jambo lake. Lakini nakwambieni Waislamu, hamna jamii ya Kiislamu iliyoendelea ambayo ilikosa kuwa na umoja. Haipo, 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 haitokuwepo. Na Waislamu, naposema swala la umoja ni jambo ambalo lipo na kila mmoja anafahamu na kila mmoja ananielewa nazungumza nini. Umoja ni jambo ambalo Mtume sallam anasema katika mambo matatu anayapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmojawapo wa anta'tasmu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kushikamana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Allah anapenda. Ina maana Waislamu tukiungana, tukiwa kitu kimoja, Allah anakuwa katikati yetu. Anapenda, Allah anafurahi. Na mtaona mambo ya Kiislamu yanakwenda. Sio mambo ya Kiislamu tu, hata masala yetu ya kijamii yanaenda. Waislamu tutabaki nyuma kila siku tukiwa tunalalamika, tukiwa tunaonekana sisi tunaonewa, kumbe wenyewe hatuna mpango. Wanasubiri mpaka serikali ije kufanyie. Wewe mwenyewe Muislamu umefanya nini? Unajua siku zote jambo lolote lazima uanzishe mwenyewe, unajua. Kwanza lianzishe, alafu Allah anatia nusura yake ndani yake, anaweka nguvu. Jambo linakwenda. Sasa Waislamu wenyewe hatutaki, Waislamu wenyewe hatuna umoja, hatupendani. Mashekhe wenyewe tumebakia na radi, kila shekhe anamradi mwenzie. Shekhe sema kwenye mimbari hii hapa ya Mtume Muhammad sallama anatoa fatwa kumtaja shekhe mwingine mpaka majina. Ndio kilichobakia. Mwisho wa siku wenzetu wanapanga vitabu, wanatoa na watu wanalipwa. Narudia tena, watu wanalipwa kusomesha hiki kitabu. Na Allah akipenda baada ya swala nitakifungua na usikie kimeandikwa nini. Kwa sababu kuna mambo Waislamu mnafikiri mambo hayapo, mambo yapo chini ya kapeti yanaendelea. Na Waislamu tujiandae, tusipojiandaa tutaandaliwa na watu wengine. Na haya ndio maisha ambayo Waislamu tuliokuwa nayo. Siku zote tukikataa kuwa wamoja hatuwezi kufanikiwa. Umoja ndio kitu ambacho Allah anapenda. Katika hadithi nikimalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika mambo ambayo Allah anapenda, wala tafarraku, tusifarikiane. Yani maana yake Allah anapenda kumwabudu yeye, na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda tusimshirikishe na chochote, na tushikamane, tusifarikiane. Katika mambo ambayo Allah anayachukia, qila waqala. Haya mambo ilisema isema huko, basi na wewe ukachukua ukapeleka ukasambaza vitu vya uongo uongo. Hayo mambo pia vile vile Allah anachukia. Allah hapendi mambo ya qila waqala, habari za uzushi uzushi. Yani mtu anakaa anazusha habari tu ya uongo tu kutaka kufarakanisha jamii. Mambo haya alafu na wewe ukayapokea ukapeleka sehemu nyingine, ukaenda nao ukasababisha watu nao taharuki ikawa huko, kwa sababu ya kusikia sikia. Allah hapendi habari ya kusikia sikia. Useme nimesikia mahali fulani, nimesikia, hakikisha kitu umekiona. Ndio Uislamu unazungumzia katika hali kama hiyo. Wa kathratu sual, na maswali mengi. Na ndio matatizo tuliokuwa nayo sasa hivi. Watu tunapenda sana kuuliza uliza. Hebu niambie kwanza. Bwana, ile hadithi bwana kitabu gani imekujaje bwana? Hebu niambie kwanza. Bwana, yani maswali mengi.
Kathrati sual ni mambo ambayo yalisababisha mpaka Allah aliteremsha aya ya maswahaba, msipende kuuliza uliza kila kitu mnachokiona nyinyi, vingine vinyamazieni, naweza nikaleta majibu mimi yakaja kuja kukuudhini nyinyi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kathrati sual pia hapendi kuuliza uliza maswali mengi mengi. Wa idaa'ati almal, na kufanya ubadhilifu katika mali. Maana pia vile vile lazima ieleweke, kuna baadhi ya watu wengine wakipata wanatumia vibaya sana. Ndugu zangu Waislamu, tubadilike, tuwe na umoja, tushikamane na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika umoja wetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie katika majambo yetu ya dunia pamoja na akhera. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar. Inshallah nyie mliokuwa kule nyuma msogee mbele kidogo ili inshallah na wengine waweze kupata nafasi, maana watu wako nje wengi sana inshallah.